Asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Reverend Gloria, nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni Mwokozi wa roho yangu. Napenda kukaribisha wageni wote ambao wameingia kwa kanisa letu. Mjisikie mko mahali pa sawa, muendelee kujumuika nasi kwa ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kama kanisa tunashukuru Mungu, tumepata mgeni ambaye ni AS wetu wa diocese, ametutembelea pamoja na familia yake. Atatusalimia wakati ule atakapokuwa anatulisha neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa miongoni mwetu hapo kwa congregation kuna mgeni, basi asimame akaweze kutusalimia. Ikiwa umehudhuria ibada yetu kwa mara ya kwanza, njoo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Isaac. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi kwa siku ya leo nimekuwa mgeni wenu, nimekaribishwa na mama mchungaji. Ni mtu wa kwetu, tunatoka sehemu moja nyumbani. Sasa nimekuja kushiriki pamoja nanyi siku ya leo. Mmenikaribisha. Amen. Haya, sina mengi. Asanteni.
Karibu sana. Kuna mwingine? Mgeni mwingine? Ama pengine umekuwa kwa muda nasi? Basi kama hakuna, tumwimbie wimbo wa kumkaribisha. Wakaribishwa, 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 wakaribishwa sana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Amen. Matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Thanksgiving yetu itakuwa Jumapili ijayo tarehe 7. Kwa hivyo tumekuwa tukiwatangazia wiki ijayo tukaweze kuja kama families kushukuru kwa sababu Mungu ametulinda kwa first half of the year. Kwa hivyo ni jukumu letu kumwambia asante, maana wale tulioanza nao wengine hawapo, lakini sisi Mungu ametupatia nafasi ya kuenenda kwa walio hai. Kwa hivyo tujumuike sote, na kama kuna wengine wako nyumbani mwakaribishe, tukaweze kuwa na ibada hiyo nzuri ya shukrani. Kama wiki itaanza kuanzia kesho siku ya Jumatatu, na wiki yote watakuwa na activities zao. Niliwatumia program kwa platform yao. Kwa hivyo baada ya ibada all fathers wabakie ili wapangane vile watakavyotembea kwa wiki yote. Mazishi ya marehemu Mzee Noah ambaye alikuwa ni mmoja wetu katika kanisa letu itakuwa Jumamosi ijayo kule Mikirieni Kaloleni. Mwili utatolewa siku ya Ijumaa pale Coast General Hospital. Kwa hivyo kama kanisa sisi tukiwa ni viongozi tutaenda na mengine tutawajulisha, pengine iwapo kuna watu ambao wanataka tuandamane nao, basi in the course of the week tutawapatia program vile ilivyo. Youth wameanza project yao ya kuuza juice. Kwa hivyo mnapowaona na juice zao baada ya ibada mkaweze kuwa promote. Ushirika wetu wa kila Jumamosi hautakuwa kwa sababu wengine wetu tutakuwa tumeenda pale mazishini. Ibada yetu ya kila Jumapili ni kuanzia saa 4 hadi saa 6, ikienda sana saa 6:30. Nyote mwakaribishwa kwa ibada hiyo.
Wakati huu nitamwita treasurer wetu akaweze kutupatia matoleo yetu vile yalivyokuwa wiki iliyopita.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, majina yangu kamili naitwa Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi nimesimama kwa ajili ya matangazo ya matoleo yetu kama tulivyotembea wiki hiyo iliyopita. Tulikuwa na sadaka ya mission ambayo ilikuwa 250, sadaka ya Sunday School 165, ibada ya shukrani 360, membership ya kama 520, membership ya kanisa 500, fungu la 10 430, matoleo ya kina mama ile iliyofanyika wakati ule walipokuwa na ile event mahali hapa 5,000, school fees hii mapato kutokana na shule yetu 4,500, na sadaka ya ibada hii ya saa 4 ilikuwa 6,280. Kwa ujumla matoleo yetu ya wiki hiyo yote ilikuwa 18,005. Ambarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa kusikiza neno. Tusimame. Taimba wimbo 346, 349.